Nikukaribishe sana kwa kipindi cha Mungurumo wa Sifa, kipengele cha maktaba yetu. Leo kuna mambo mazuri. Hiki ni kitu cha tofauti kwa sababu hatukuwahi kuwa na ugeni kama huu kwanza hapo kabla. Na kwa namna ya kipekee na furahi pia kwa sababu walioko hapa ni vijana wenzangu. Lakini nafurahi zaidi kwa sababu ni vijana kutoka Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Watakwambia wana jina gani, lakini jina hilo utalitambua baada ya kusikia wimbo kutoka kwao. Na utapata nafasi pia ya kushiriki ama kuungana nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi ama kupiga simu baadaye kidogo, kutoa pongezi, lakini pia kutuma jumbe mbalimbali ikiwa utatamani waje wakuimbie pale utakapokuwa na sherehe yako, na imani watafanya hivyo. Si ndivyo jamani? Mtaimba?
Tutaimba.
Kwa mfano nataka kuolewa mimi na Nemes, mtakuja kuniimbia? Nyuma ya kamera tunaye Nemes Victor Michael, ninaitwa Rose Mwana wa James mjukuu akipeleka, na hii ni Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo. Karibu tuwe sote. Ugeni ulioko hapa studioni ni wa nguvu na kwa namna ya kipekee basi natamani sana kabla ya kuanza kipindi chetu ama kabla ya kuendelea mbele zaidi, tuanze tusikie wala ukionjo kidogo. Tutaaminije kama kweli ni wanakwaya? Tutaaminije kama kweli ni waimbaji? Tena sio tu waimbaji, waimbaji wa muziki mtakatifu. Maana yake tutamani kusikia ile ladha ya Kikatoliki, tuisikie kutoka kwao. Mwalimu, uwanja ni wako. Kabla ya kujitambulisha, karibu uwanja ni wa kwako sasa.
Kwa Yesu mfufuka. Oh, na sisi twende Galilaya. Oh, oh, kwa Yesu mfufuka. Haya twende shangwe, tazama kote zinarindima. Oh, oh, haleluya twimbe.
Haleluya, shangwe, haleluya, tuimbe haleluya, shangwe, haleluya, jamani kafufuka Bwana, haleluya, twende, ametangulia Galilaya, haleluya, haleluya, vigelegele tushangilie,
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amefufuka. Haleluya, ametangulia Galilaya. Haleluya, haleluya. Vigelegele tushangilie, tushangilie.
vigelegele,
Vigelegele tumpigie mfufuka.
vigelegele,
Vigelegele tushangilie, tushangilie.
vigelegele.
Vigelegele tumpigie mfufuka. Haleluya, tumekombolewa. Vigelegele na makofi tumpigie. Haleluya, wa wa wa. Haleluya, tumekombolewa. Vigelegele na makofi tumpigie. Haleluya.
Nikaa nasubiri hapo nisikie kigelegele fulani kinapigwa, nilikiona kule lakini sijakisikia, kabidi nijiongeze tu chapu. Karibuni sana katika studio za Mwangaza FM. Ni waruhusu sasa mkae na maiki zenu zisogee katika mtindo huu kama wa kwangu hapa, ili tupate kusikilizana na kuelewana kwa uzuri kabisa. Msikilizaji, ni imani yangu ya kwamba umewasikia na nilikujuza ya kwamba leo tuna kitu cha tofauti. Umesikia. Tumekuwa tukipata nafasi ya kukutana na Mwalimu Dismas Wilbard Minja, tukipata nafasi ya kukutana na kwaya tofauti tofauti, lakini kwa sasa tuna vikundi mbalimbali tunavisikia vikiimba. Vikundi ambavyo kwa hakika vinatokea katika kanisa Katoliki na kwaya mbalimbali, lakini hiki ni kimoja kati ya vikundi kutoka Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Watakwambia ni kina nani na wametokea wapi, lakini natamani tuanze walau kumfahamu mmoja baada ya mwingine. Alafu baada ya hapo, kwa ruhusa yao, mwenyekiti atazungumza atuambie wao ni kina nani. Nikianzia na mkono wangu wa kushoto, dada hapo msogezee mic ili tupate kumsikia. Karibu, unaitwa nani na unaimba sauti ya ngapi?
Asante. Kwa majina naitwa Maria Konyo na ni mwanakikundi wa Divine Mercy Voice Group. Naimba sauti ya pili na ya kwanza pia.
Ya pili na ya kwanza. Utakuja kutuambia kwa nini zote mbili. Sawa, anayefuata karibu.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Kwa majina yangu naitwa Agata Donald Kapama. Naimba sauti ya kwanza na ya pili.
Ya kwanza na ya pili. Kwa nini mnaimba mbili mbili? Mwalimu utakuja kutuambia kuna siri gani kila mtu kuimba sauti mbili mbili. Na huko na isije kawa na wanaume ya tatu na ya nne vivyo hivyo. Karibu.
Asante. Naitwa Rachel Mrema, ni mwanakikundi wa Divine Mercy Voice, naimba sauti ya kwanza na ya pili.
Aha, ya kwanza na ya pili. Mimi nitakuwa naimba ya tatu na ya nne. Mwalimu ukiniangalia sina faa ya tatu na ya nne. Ndio. Ehe, kaka unaifuata karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Sospeter Michael, naimba sauti ya tatu na ya nne.
Ya tatu na ya nne. Kaka unaifuata?
Kwa majina naitwa Brother John Bosco, naimba sauti ya tatu na ya nne.
Brother. Hapo kwenye brother kidogo umenishtua. Sawa, lakini nitakaa nayo hiyo hiyo. Karibu mwalimu.
Asante. Kwa majina naitwa Salvio Edward Mlotwa. Mimi naimba sauti zote. Ndio, ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, zote naziimba.
Mwalimu.
Ndio.
Aha, kama ni hivyo nimekuelewa sana. Karibu kaka hapo.
Asante. Kwa majina naitwa Josia Joeli. Mimi nipo tofauti kidogo, mimi ni dereva wao.
Aha.
Asante.
Asante pia kwa company. Tunashukuru sana kwa kuwasindikiza na kushiriki nao pia katika kipindi. Basi moja kwa moja kama ambavyo umewasikia wamejitambulisha kwa majina, natamani turudi kwa mwenyekiti wa kikundi. Mbona hukusema cheo chako? Mwenyekiti alikimbia cheo chake. Anaitwa Rachel Mrema, ndiye mwenyekiti wa kikundi. Pengine kwa kuanza tufahamu Divine Mercy Voice ni kina nani, au tuanze hasa kwa kufahamu chimbuko lenu mpaka kufikia leo hii. Karibu.
Asante. Sisi ni wanakikundi, kikundi chetu kinaitwa Divine Mercy Voice. Kikundi hiki kinajihusisha na uimbaji. Chimbuko letu haswa ni uimbaji, tumewiwa kuimba na kuinjilisha kupitia nyimbo.
Ndio.
Lengo hasa au kwa nini ilikuwa Divine Mercy Voice?
Swali langu umeniibia wakati nalifikiria.
Asante sana kwa swali zuri. Sisi ni vijana ambao tulikutana tuna passion moja ya uimbaji na kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tulivyojikuta tunawiwa kitu kimoja, tukashauriana mbona tunaweza tukafanya vitu vingi zaidi ya hapa. Kwa hiyo tulijiorganize tukiwa wachache, tulikuwa wanne, wavulana wawili na wasichana wawili, wadada wawili, ambao nilikuwa ni mimi pamoja na Agata, Sospita na mwenzetu Frank hayupo hapa na sisi po da.
Ambao ni Ndio.
Tulivyojiunga tukaona tunaweza kufanya jambo. Sasa kuweza kufanya jambo tulianza kuimba nyimbo za wenzetu. Tulikuwa hatuzitoi ila tunaimba, tunarekodi, tunajisikiliza, lakini tukaona tuna kitu kingine cha ziada na kikubwa zaidi.
Na pengine labda katika kule kuimba, mlikuwa mnaimba nyimbo za watu mnajisikiliza. Studio ilikuwa ni ya nani wakati huo, mnatumia gharama gani? Mnaenda mnarekodi, mnasikiliza, hamzitoi, maana yake hamkuwa na namna ya pengine mlikuwa mnalipia ama ilikuwa inafanyika tu bure?
Hapana, tulikuwa tulipia actually. Ilikuwa ni bure. Ilikuwa ni studio ya GR ambaye alikuwa ni mwalimu wetu anatufundisha muziki. Kwa hiyo tulivyokutana wote tuna passion moja, tukajiona tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya hapo. Tukiwa na mwenzetu mwalimu wetu Silas Senyagwa ambaye ndio mmiliki wa studio za GR, alikuwa akitufundisha muziki na pia alikuwa anatufanyia kazi zetu bure kabisa, anaturekodia bure kwa ajili ya mafunzo. Lakini tukaona mbona tunaweza tukafanya kitu kingine kikubwa zaidi. Tukakaa chini, tukaanza kushauriana na mwalimu wetu Silas Senyagwa. Akasema tunaweza tukafanya kitu. Kama tunaweza kuimba nyimbo za wenzetu, tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya wao. Tunaweza tukafanya cha kwetu. Kwa hiyo tukakaa naye chini, kwa sababu yeye ni mwalimu pia na ni sound engineering, tukaanza kufanya hapo. Kabla ya hapo tulianza kutafuta jina. Je, tutajiita nani? Tukaanza kutafuta jina sasa. Tulianza na Four Angels, tukaanza kujiita Malaika Wanne, tukaona bado halitapendeza. Tukatafuta majina mengi sana.
Ndio.
Lakini kwa neema ya Mungu likaja jina Huruma ya Mungu. Ila kwa huruma ya Mungu kuna kitu tunaweza tukakipata. Kwa katika kutafakari na kutafiti, tukiwa vile vile as a group, tulikuwa tuna share ideas, tukajikuta tunapata Divine Mercy Voice.
Kwa.
Tukitafsiri inakuja Sauti ya huruma ya Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo tukaona jina linafaa, tukajaribu kupeleka kwa baadhi ya watu, likapita.
Mhm. Umesema mlikutana wanne. Katika mazingira gani ambako nyinyi mlikutana mpaka kuona kwamba mnaweza mkafanya kitu cha pamoja? Tayari mlikuwa mnafahamiana ama ni ile tu mmeenda pengine studio mkajikuta mko pale mkaanza tayari kushiriki katika uimbaji?
Hapana, sisi wanne wote tulikuwa tunaimba kwaya moja, kwa sababu wengi wetu tuliopo ni waimba kwaya.
Mm.
Kwa hiyo tulikutana katika kwaya moja tukawa tukihudumu, tukajikuta tunapenda kujua muziki zaidi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tulipokuwa tunaenda studio tukajikuta wote tena kwa pamoja.
Mm.
Tukajikuta tuna passion moja chini ya mwalimu wetu huyo huyo mmoja. Tukaona tunaweza tukafanya jambo.
Ndio. Hongereni sana. Miongoni mwa watu waliotajwa kwamba walikuwa mwanzoni, umesema Agata na Sosi. Natamani sasa nije kwako Sosi, pengine tushirikishe katika zile hatua za mwanzoni, kitu gani ambacho unaona kwamba kilikuwa kigumu hasa kufanikisha na kuleta kundi lenu pamoja?
Asante. Kitu ambacho kilikuwa kinatupatia changamoto mwanzoni, kwa sababu hizi kazi za vikundi mara nyingi zinahitaji zaidi majitoleo ya muda pamoja na kipato.
Mm.
Kwa sababu mnapo plani kwamba kufanya kazi mzipeleke ulimwenguni kuna gharama.
Mhm. Mm.
Sawa, tulikuwa tunafanya audio kwa mwalimu wetu alikuwa anatufanyia free kabisa.
Ndio.
Lakini tutafanyaje video? Tutapataje pesa za video?
Mhm.
Hapo ndio ilikuwa changamoto. Na ndio maana mpaka leo hii ukiangalia wimbo wetu wa kwanza kabisa, kwa sababu kikundi chetu kina mwaka mmoja.
Mm.
Ukiangalia video ya kwanza kabisa na video ambayo imetoka sasa hivi, kuna watu hautaona pale.
Ndio.
Ni kwa sababu ya changamoto kama hizo. Mwingine anaingia kwenye kikundi, anakuja, mnaenda kadri mnavyoendelea, yeye anakuwa analegalega na hizi kazi kushalegalega tu basi.
Mm.
Kwa mnakuta anaenda anakata tamaa, anaondoka, inabidi aje mtu mwingine kuziba lile pengo.
Mhm.
Kwa changamoto hasa kubwa ambayo ilikuwa inatukabili ni majitoleo ya mtu binafsi, muda pamoja na kipato pia kwa ajili ya kuendesha shughuli za kikundi.
Sawa, pengine ni mfahamu mweka hazina wa kikundi ni nani?
Mweka hazina yetu yupo njiani, alikuwa na dharura kidogo.
Aha.
Yeah.
Basi nirudi kwako mwenyekiti, namna gani mnapata kipato ambacho kinawezesha kuendeleza kundi lenu? Ama mnatumia njia gani kuhakikisha kwamba kazi tunazofanya ziendelee kusikika na zinakosikika maana yake lazima mnaingia mfukoni kwa ajili ya kugharamika?
Asante. Hatuna njia yoyote inayotuingizia kipato. Zaidi ni sisi wenyewe tunamenyeka na tunajitoa.
Mm.
Tuna utaratibu katika kikundi chetu, huwa tuna utaratibu wa kujilipisha ada ambayo itatusaidia kukuza mfuko wetu kwa ajili ya kufanya mambo yote haya.
Mm.
Lakini Mungu ni mwema, tangia tumefikisha mwaka sasa, hata tukiangalia kazi zetu za nyuma nyingi tulikuwa tunamenyeka sisi wenyewe.
Mm. Ndio.
Lakini tunashukuru mpaka sasa kuna baadhi ya watu wanatokea wanatusaidia, na tulikuwa tunatafuta pia walezi. Mungu ni mwema, tumepata walezi. Tuna walezi wawili mpaka sasa ambao wanatusaidia financially, wanatusaidia kwa mawazo na wanatulea
Mhm. Mhm. Kiroho zaidi.
kiroho zaidi.
Sawa, tunao hapa Divine Mercy Voice TZ ambao basi wanapatikana hapa hapa jijini Dodoma, ama Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, waimbaji wa nyimbo za Kikatoliki, na kwa namna ya kipekee basi wanaendelea kumwimbia Mungu katika ujana wao na kumtukuza kupitia kikundi hiki. Wana mengi ya kutushirikisha. Tulianza tukifahamu wao ni kina nani, wameanza lini, na kama dokezo ambavyo lilisema, taarifa kutoka kwa mwenyekiti ni kwamba mwenyekiti anaitwa Rachel. Taarifa inaeleza ya kwamba kikundi hiki kimefikisha mwaka mmoja tu toka kimeanza, lakini kwa namna ya kipekee basi wamepiga hatua katika mambo mbalimbali, hasa ikiwemo kuongezeka kwa idadi yao kama kikundi. Tutafahamu mafanikio yao mengine, lakini kwa sasa nilisema nitarudi kwa mwalimu. Mwalimu atatuambia nini siri ya sauti ya kwanza. Mimi naimba sauti ya kwanza na ya pili. Mimi naimba sauti ya tatu na ya nne. Lakini kwanza natamani tufahamu, mwalimu, unaimba sauti ya ngapi umesema?
Mimi naimba sauti zote.
Sauti zote.
Ndio.
Hebu tupe kionjo kidogo ambacho kina sauti zote. Tutaaminije kama mwalimu unaimba sauti zote? Tuimbie wimbo wote ambao unautaka kwa sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Au hata kama utasema nyimbo tofauti, walau kidogo kifupi kifupi, sauti ya kwanza wimbo wake, sauti ya pili wimbo wake, hivyo.
Oh.
Unaanza na sauti ya ngapi? Utuambie hii ni sauti ya kwanza afu na
Okay. Sawa.
Naanza na sauti ya kwanza.
Sawa, karibu.
Bwana usiki. Sauti yangu ni mbaya leo kwa kweli. Saa 6 hii ni mbaya lakini ni hivyo.
Haina shida, wewe twende hivyo hivyo. Sawa, ehe, sauti ya pili.
Ya pili. Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia. Hiyo ya pili.
Ehe.
Ya tatu.
Ndio.
Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia. Hiyo ya tatu.
Ehe.
Ya nne.
Ndio. Sio lazima wimbo huu, unaweza kubadilisha hata wimbo mwingine lakini kwa sauti ya nne.
Bwana huyu. Ngoja tujaribu mwingine. Wimbo gani tena nikumbuke hapa?
Hata mliotoka kuimba.
Okay. Haleluya, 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 amefufuka Bwana, haleluya.
Tumpigie makofi mengi sana. Kwa hiyo hapa ndo sauti haiko vizuri umeimba hivyo.
Sauti hapa kidogo inakwaruza kwaruza, ndo maana ya kwanza sijaimba vizuri na nimekaa hapa.
Haiko vizuri umeimba hivyo. Kuimba unatakiwa uimbaje ukiwa umesimama?
Kidogo ukiwa umesimama unakuwa uko katika position nzuri ya kuimba.
Kwa hiyo kama mimi nilivyokaa hapa sipaswi kumbe.
Ukiwa mwimbaji unafahamu ukiimba kidogo unakuwa umejibana kidogo wakati umekaa.
Na
Kwa hiyo kutoa ile sauti na si sawa na mtu ambaye amesimama hivi position nzuri.
sawa. Kwa nini katika kikundi cha Divine Mercy kuna utaratibu wa sauti ya kwanza? Kina dada karibia wote wamesema naimba sauti ya kwanza na ya pili. Kadhalika kina kaka ya tatu na nne, isipokuwa wewe tu ndio umesema wewe na dereva, wewe umesema unaimba sauti zote nne, dereva akasema yeye ni kuendesha. Ehe.
Okay. Kikundi chetu kina kama tulivyo kwa idadi, wakati mnarekodi mnatakiwa mnapata kitu kidogo ambacho kinakuwa kizito.
Ndio.
Kwa mfano kama ukiangalia albamu hii ya mwisho, eti albamu wimbo huu wa mwisho huu ambao tumeutoa, hata hizo za nyuma.
Umejitabiria mema, album zinakuja naamini.
Ehe, sawa. Kwa hiyo hizo nyimbo ambazo tumeshawahi kurekodi, watu wanakuwa wachache, tunatakiwa tupate ujazo ili watu wasikie mziki ambao umejaa vizuri, sauti zikatoka vizuri.
Ndio. Ndio.
Hivyo sasa wanakwaya ambao tunao au wanakikundi ambao tunao, hata kama yeye kwenye kikundi labda kwenye kwaya anayoimbia huwa anaimba sauti ya pili, huku akifika lazima aimbe hiyo sauti ya kwanza na ya pili tupate ule ujazo.
Maana yake kuna maisha mengine nje ya kwaya husika.
Ndio.
Yaani ukija huku usituambie mimi naimba kwaya ya muungurumo wa sifa, kwa hiyo sitaweza kuimba sauti ya kwanza, maana yake lazima ujifunze.
Ehe. Ndio. Ndio.
Pengine kwako hii mwalimu ina manufaa gani hasa?
Ina manufaa sana kwa sababu mwimbaji kama mwimbaji unatakiwa kuwa flexible.
Ndio.
Sawa, kuna nyimbo nyingine the way zilivyo zitakulazimisha kufanya vitu vingine ambavyo sijui nisemaje, zaidi ya kile kitu ambacho unakiweza.
Zaidi ya uwezo wako umekizoea, zaidi ya mazoea uliyokuwa nayo
Ehe. Lakini sasa ukifika kwa huku unapata muda kidogo wa kupata na kitu kingine ambacho ni extra. Huku unaweza ukafundishwa na kitu kingine ambacho ni cha ziada zaidi.
cha ziada. Maana yake kama ulizoea kuimba sauti ya kwanza, ukija ukajifunza sauti ya pili, umeshapata nyongeza. Kumbe hata siku nyingine ikitokea kwenye kwaya kuna uhaba wa watu, tunaomba Rachel tusaidie uimbe sauti ya pili, haitokuwa shida.
Ndio.
Sawa. Utaratibu wa mazoezi ukoje kwenu katika kikundi cha Divine Mercy Voice?
Kama nakumbuka vizuri mazoezi huwa kama tunakuwa hatuna tukio, huwa tunakutana ni mara moja, ni mara moja? Mara mbili kwa wiki. Huwa tunakutana, tunafanya mazoezi, ni almost kama ni lisaa hivi. Tukishakutana hapo tunafanya zoezi, tutafundishana, then
Na mnajifunza nyimbo gani?
nyimbo zote karibia. Nyimbo yani,
Ukisema zote unamaanisha kwamba,
wewe umeniuliza nyimbo gani dada?
yani kwa maana kwamba mnafanya kwa wimbo gani? Mkikutana zoezi hamuimbi, huwa mnaimba kanisani?
Hapana, hatuimbi kanisani sisi.
Sasa maana yangu ni kwamba pengine katika utaratibu ule wa kwaya, maana yake pengine mngekuwa mnafanya mazoezi ya nyimbo kadiri ya utaratibu wa misa. Sasa kama kikundi mnakutana kufanya mazoezi kwa siku mbili kila wiki, ndio mlivyosema.
Aha, okay. Aha, ndio.
Mnafanya mazoezi kwa nyimbo gani hasa hasa katika kipindi hiko, kwa sababu mnakuwa pengine wakati mwingine hamna ratiba au mna ratiba kila mwezi lazima mrekodi?
Hapana. Hapana kwa kweli. Kwa mara nyingi huwa tunakutana, tunafundishana kwanza namna ya uimbaji. Namna ya kuimba, kutoa sauti iwe nzuri, at least wewe ukija msikilizaji akija kusikia, ukisikia vile vitu vizuri basi ndio hivyo, hizo siku za mazoezi huwa tunapitia, tunafundishana hivyo. Lakini pia kama tunakuwa tuna program labda Tunataka kutokana na labda na ratiba ya kikundi, tunataka kufanya kazi ili iwafikie. Kama tulivyoandaa hivi, basi huwa tunafundishana ni nyimbo tu hizi ambazo huwa tunaimba kanisani. Aidha kwa kumuomba mtunzi akatungia, tukaimba, lakini hatuimbi kanisani. Kwa hiyo tunajifunza hizi nyimbo tu ambazo ni kawaida tunaimba kanisani.
Na mnaweza mkaalikwa mahali mkatumbuiza pengine
Possibly tunaweza tukafanya kitu kama hicho.
na gharama, au mweka hazina yupo kwa sababu Sawa, kabla tujaenda kumsikia mtunza fedha wetu, alipokuja tu ndani hali ya hewa yote ikabadilika, tukaanza kusikia harufu ya hela hela.
Hilo muhimu dada.
Umesikia hujasikia Pasco?
Ninasubiri kusaini tu. Subiri kusaini.
Kwa hiyo unasema cheki kupitia hapo, ama ndio utapitia cheki?
Cheki kupitia hapa.
Karibu.
Asante. Ni mwenyekiti wa kwaya wakati wanaanza kutupa historia ya kikundi chao wakati kinaanza. Walituambia kwamba walikutana wakiwa ni katika mazingira ya kwaya, kwenye kwaya. Nataka kufahamu baada ya kukutana na kuwa sasa tayari ni kikundi ambacho kimekamilika, imeathiri popote kwenye upande wa kwaya? Maana yake ni kwamba wanaendelea na kwaya ama wameshajitoa kwenye kwaya wamebaki kikundi kama kikundi?
Katibu atusaidie jibu la hilo. Katibu atusaidie jibu la hilo. Kuna athari zozote kama kikundi baada ya mmekutana kwenye kwaya? Lakini pia sura nyingi hapa naziona kama vile nina mahali nimewahi kuziona. Karibu katibu.
Asante. Ratiba zetu haziathiri ratiba za kwaya zetu. Na ndio maana ukiangalia kwenye ratiba zetu, siku zetu za mazoezi mara nyingi ni Jumatatu, Alhamisi, na zenyewe kama hakutakuwa na ratiba za kwaya zetu. Ikitokea Jumatatu labda BMTL hakuna zoezi, Agustino lipo, basi hiyo siku hatutafanya programu yetu yoyote ile. Na kama ndio.
Umeshatoa siri. Umekuja nilipokuwa napataka. Ehe, tuendelee.
Ehe, na muda wetu pia mara nyingi tunafanya muda wa jioni ambapo watu wote wako free kuanzia saa 12 mpaka saa 1:30. Tunatumia saa moja au saa 1:30. Inategemea na programu ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ratiba zetu mara nyingi huwa haziingiliani na ratiba za kwaya.
Kumbe kwa siri ambayo umeitoa ni kwamba nyie ni watoto wa kwa Baba Emmanuel Mutambo, cha kwanza. Alafu cha pili, kikundi chenu kinajumuisha asilimia kubwa ya wanakwaya kutoka kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska na Mtakatifu Agustino. Wengine
Na kanisa kuu pia tunayo brother hapa.
na jimboni.
Ndio.
Wajanja nyie. Mmeamua kutafuta zile sehemu ambazo sawa. Basi turudi kwako mtunza fedha wetu. Kwanza wasikilizaji hawakukusikia, tukukaribishe sana na pole pia kwa changamoto ya barabarani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaimba sauti ya ngapi vile?
Sauti ya kwanza na ya pili.
Ya kwanza na ya pili. Jichagulie mwenyewe utatuimbia sauti ya ngapi, wimbo wote unaotaka wewe. Wimbo wote unaotaka wewe, kifupi tu kidogo. Kama ni sauti ya kwanza au ya pili ni wewe tu.
Okay. Oh, oh, na sisi twende Galilaya. Oh, oh, kwa Yesu fufuka. Haya twende shangwe, tazama kote zinalindima. Oh, oh, haleluya tuimbe.
Hiyo ni sauti ya ngapi?
Ya kwanza.
Haya, tumpigie makofi mengi, amefanya vizuri. Sasa turudi kwenye mambo yetu. Tumeambiwa wewe ndio unakaa na mali za kwaya, kikundi chetu cha Divine Mercy Voice TZ. Natamani tufahamu hasa, mwenyekiti alitupa dokezo kwamba kipato chenu hasa ni katika utoaji wa ada. Natamani utupe dokezo, ada hiyo pengine mmejiwekea utaratibu gani wa kukusanya? Hakuna changamoto zozote hapo, hakuna mtu ambaye anadoji kulipa. Kama ni katibu anachelewa kulipa utuambie. Anasumbua sumbua mpaka tuvutane mashati ili tuone namna kama tutaenda kwa baba askofu, bwana tunaomba wewe anakuja kusainia huku au vipi? Karibu na ujitambulishe kwanza majina yako.
Asante. Kwa majina naitwa Esperansia Agustino. Naimba kwa Mtakatifu Agustino, pia ni mweka hazina wa kikundi. Sisi utaratibu wetu tuna utaratibu wa kutoa ada kwa kila mwezi kwa kila mwanachama, kwa sababu kikundi chetu tumekianzisha kina mwaka mmoja almost kwa sasa.
Ndio.
Sasa hatukuanza na kipato cha kipato chochote cha kupata kipato. Hatuna, ila tuna zile ada tunatoa ndo kama kipato chetu tunachokipata.
Ada ambayo ni shilingi ngapi? Au ni mambo ya ndani?
Ya hiyo ni siri ya kambi.
Sawa.
Mambo ya ndani.
Ila naona Pasco kuna namna ananiangalia anasema hivi unaliachaje ile, tunataka tujue tuna milioni ngapi, tujue tukitoka hapa cheki inakuja ya shilingi ngapi.
Hiyo ni siri ya kambi. Hapana, hiyo nadhani ni siri ya kambi.
Karibu. Sawa, karibu.
Yes.
Kwa hiyo pamoja na kukusanya ada, pengine kama ambavyo niliuliza nikasema kwa mfano mtu akihitaji mje mhudumu mahali fulani, nina sherehe yangu, lakini natamani ipambwe, siwezi pengine kukodi kwaya fulani, natamani Divine Mercy waje waniimbie. Gharama zikoje pengine?
Kama mlivyoambiwa mara kwanza na mwenyekiti kwamba kikundi chetu kina mwaka mmoja. Lakini toka tumeanza hatujapata mwaliko wowote ule wa kusema kwamba mtu anatuhitaji twende tukahudumu pale. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, tukipata mialiko kama hiyo, tutakaa, tutaamua ni namna gani tutashiriki na tuweke kiwango gani cha kushiriki. Lakini kwa sasa, kwa sababu kikundi chetu bado kina muda mfupi, huo utaratibu bado hatujaweka, ila tukipata mwaliko tutaweka ni namna gani tunaweza tukashiriki na tuweke kiwango gani.
Sasa kabla kiwango hakijawekwa, sio nifanye niweke oda mapema. Na Nemes kama alikuwa anataka kufunga ndoa siku za karibuni. Maria, naomba ukae kwenye mic, samahani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaimba sauti ya kwanza na ya pili.
Yeah.
Wimbo gani unaupenda sana kwenye nyimbo zako zote pamoja nje ya kikundi cha Divine? Wimbo gani hasa ukikaa unasema yes, unaupenda sana?
Nyimbo yoyote ya kwaya ama nje ya kikundi cha Divine?
Ndio. Ambao ukikaa huwa unapenda hata kuimba, unapenda kusikia. Yaani kuna ule wimbo kila mtu ana chaguo lake. Kwa mfano nikimuuliza mwalimu wetu hapa, Mwalimu Savio, wimbo gani anaupenda? Kuna wimbo mmoja nilimuona huku jana, kidogo ni ucheze, ilibaki hivi. Nikiangalia sura nikasema ndiye. Akasema wakati huo alikuwa bado kijana mdogo kama Nemes. Wimbo gani unaupenda sana?
I say, yani umeniuliza mpaka nyimbo zimeevaporate zote. Lakini na upenda wimbo wa BMTL wa Ngome ya Nguvu.
Kionjo kidogo. Sehemu gani ya huo wimbo unaupenda sana? Ngome ya Nguvu ni utunzi wa nani?
Mwalimu, naomba nisaidie.
Mwalimu ni wewe tu, mbona kuna mwalimu mwingine leo?
Zakaria Gerard.
Sawa. Wimbo wa Zakaria Gerard, tuimbie sehemu unayoipenda sana kwenye huo wimbo. Karibu. Kidogo tu.
Ni kwenye kipande cha kiitikio. Kinaimbwa. Niimbe kwa sauti ipi?
Wewe tu, nisikufunge. Pasco amesema ya kwanza, mwalimu amesema uimbe ya nne.
Basi. Oh, basi nitaimba. Aya, utasikia sauti mwenyewe afu utachagua mwenyewe ni ya utukufu.
Nitachagua, sawa.
Utukufu ni wako, na iwe iwe kama ulivyonena Mungu wangu. Utukufu, utukufu ni wako, wewe uliye Mungu, uliye ngome, ngome ya kweli.
Hiyo ya pili hiyo wewe.
Asante.
Si ndio mwalimu?
Naipenda zaidi.
Kumbe nimejaribu jaribu, sijaachwa mbali, niko naweza nikafatafata nyuma. Maria, kwa nini ulikubali ama ulikuwa sehemu ya familia ya Divine na haukubaki kwingineko?
Kwanza na hudumu katika kwaya ya Mwenye Heri Teresa Ledokoska. Lakini mbali na hapo nilikuwa na tamani kuwa katika kikundi kufanya kazi kama hii ambayo tunaifanya Divine Mercy Voice.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye niliwaona, nikawafuatilia, nikaangalia baadhi ya kazi zao ambazo walikuwa wameshatoa, nafikiri zilikuwa ni kama nyimbo mbili hivi. Nikawaangalia kwa ukaribu zaidi, nikawafuatilia na wanakikundi wote, uzuri na wafahamu. Kwa hiyo haikunipa ugumu, nikaona basi mahala sahihi pa kwenda, nikatimiza kiu yangu ni Divine Mercy Voice.
Kwa hiyo nikaonana na uongozi, nikafuata taratibu zote, nikaingia kundini.
Hebu unavyosema utuvujishie siri hapo. Ukute kuna mtu nje huko anatamani ajiunge na ninyi lakini haelewi taratibu ni zipi.
Yeah.
Kama kuna ada, tulisema wakati mwingine unakuta mnaenda kwenye chama unaambiwa tayari ukikuta chama kimeshaanza, maana yake unayekuja kuingia utakuja na kiingilio cha 500,000.
Yeah.
Kuna sare labda za vitenge na nini. Kwa Divine utaratibu ukoje?
Kwa nafasi yangu mimi kama mwanakikundi, naomba niliongelee kama mwanakikundi.
Ndio.
Kwa ambaye anahitaji ama anawiwa kujiunga na kikundi cha Divine Mercy Voice, anaweza akaonana na uongozi wa kikundi, mwenyekiti, katibu ama mweka hazina.
Sawa.
Baada ya kuonana na uongozi, basi utaratibu mzima atapewa. Siwezi nikavujisha siri za kambi.
Au basi lingine naomba niliache.
Asante, naomba libaki.
Msikilizaji, una nafasi ya kuendelea kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba 0735787820, 0735787820. Kuna watu wa kuzungumza toka walipojitambulisha. Mwalimu Samahani, naomba usogeze hiyo mic kwa jirani yako hapa.
Hapa
Kwa kweli ana tabasamu nzuri kweli kweli. Namna hiyo, kijana wa Yesu. Karibu. Ulisema unatoka Kanani vile?
Asante sana. Naitwa Brother John Bosco.
Hivi brother, yani brother kweli?
Ndio, kabisa.
Ya kikanisa? Niwie radhi mimi.
Alafu kuna mabrother wawili hapa pia.
Mwingine nani?
Stani naye wanajiita brother.
Sasa Stani, samahani, hebu mwache yule wa mchongo.
Stani natamani angekuwepo atuambie brother wake ametoa wapi.
Yaani ngoja kwanza. Stani sasa ubaya hayupo. Tungemuuliza. Yaani tunapozungumza maana yake tunazungumza na bruda.
Ndio.
Nyie watu nyie. Samahani. Wito ulionao huko na kuimba huko, unagawaje majukumu yako?
Ndio. Ndio. Ni kupanga tu ratiba kwa sababu kama ni kusema kwamba wito ndani ya wito. Kwa hiyo kama mimi mwenyewe napenda. Kwa hiyo unaweka ratiba zako vizuri ili uende ufanye vyote kwa pamoja, viende vizuri. Usiathiri huku wala huku kusiathirike.
Kwa nini hukwenda kwenye kwaya nyingine ikawa kikundi cha Divine Mercy? Na nataka nimjue aliyekushawishi, aliyekuvuta mpaka ukawiwa kujiunga nao.
Mimi napenda kuimba, napenda sana. Lakini mpaka kufika kwenye kikundi hiki nilivutiwa na wao kwa sababu nilikuwa nawafuatilia, na baada ya kufuatilia sana, siku moja nilifanya kwenye mtandao nirekodi video yao moja nika nairudia kuimba. Kwa hiyo kuna rafiki yangu ambaye ni mwana kikundi. Akawa amevutiwa pia na mimi, akaniomba, akanikaribisha kwenye kikundi kwa ajili ya kuja kujumuika kama familia moja.
Nani huyo?
Anaitwa Stan Oromi.
Ndo anajiita brother. Hebu Stani, samahani, naomba uache vitengo vingine vya watu. Vyeo vingine vya watu uviache. Unatustua kidogo bwana. Mimi sasa nikawa najua nani kama Stani, yani anasema brother, lakini kumbe kabisa yani ni serious. Tusamehe bure. Kikubwa hasa kilichokuvutia katika kikundi cha Divine Mercy Voice ni nini ambacho kwa hakika unasema kwa hapa sijafikiria kutoka leo wala kesho?
Kwa sababu wanahubiri kwa njia ya kuimba. Ni kazi ambayo Mungu ametupa. Tunainjilisha na kufundisha kwa njia ya uimbaji ili watu wapate kuongolewa. Ndio.
Sawa, unaimba sauti ya 3 na ya 4 ulisema?
Naimba sauti ya 3 na 4.
Haya, kidogo tukusikie. Natamani tukusikie brother. Ila sio ni tukikutana huko umwambie baba paroko yule dada alinikomeshaga, naomba kidogo apunguziwe hapo kwenye masakramenti mwengue ngue.
Sawa.
Wimbo wote unaopenda kifupi tu.
Napenda wimbo Gusaneni Majeraha.
Karibu.
Kumbukaneni njiani, msipitane shidani, guseni majeraha, umbeni faraja. Gusa majeraha, mkahurumiane.
Tumpigie makofi mengi. Gusaneni Majeraha, msikilizaji, ni tafakari utunzi wa ndugu Bernard Mukasa, na ni moja ya tafakari ambayo mimi niliwahi kumsikia baba yangu mpendwa sana, Padre Pascal Dionis, anaipenda sana.
Mwalimu Savio pia inaonekana kama yeye anaupenda, kuna namna pia alikuwa anaonyesha. Kwa hiyo ni moja tafakari ambayo inatukumbusha kwa hakika kugusana majeraha katika mambo mbalimbali. Yawezekana mimi nina changamoto 1 2 3, basi wewe kama mwanadamu mwenzangu unahimizwa pia kunigusa majeraha. Dakika tayari ni 30, tupate maneno kutoka studio. Tukirejea tunakuja kufanya hitimisho na kusoma jumbe hapa ambazo zimetufikia. Kama kuna mtu ambaye hajaimba, kuna wangapi hapa hawajaimba? Moja ana dereva. Moja, tutarudi, tukirudi hapa lazima tu, yani haiwezekani mtu akaponea. Tutajua tu kama kuna wale wanaotegeaga. Usifikiri umepona mama, usifikiri umepona. Tunarudi hapa. 35 dakika msikilizaji, tukiwa tunaelekea elekea ukingoni mwa kipindi chetu katika maktaba yetu leo. Agata, tumsifu Yesu Kristo tena.
Milele amina.
Sauti ya kwanza na ya pili, si ndio?
Ya.
Naamini una maisha mengine ya kila siku ambayo yanaendelea katika kutafuta mkate wa kila siku.
Ndio.
Na ratiba hizi za Divine hazikuvurugi ratiba yako. Na kwanza tupe dokezo kidogo tu wala kwa ufupi. Katika taratibu za recording ya ama tunasema kwenda kurekodi sauti, huwa mnafanya kwa muda gani?
Siku moja.
Muda gani, labda asubuhi, mchana?
Kurekodi huwa tunafanya weekend kwa sababu weekend wengi tunakuwa hatuendi makazini au kama tukienda tunatoka saa 6.
Mapema.
Ehe, mapema. Kwa hiyo tunaweza tukaingia asubuhi mpaka saa 6 au saa 6 mpaka saa 12.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwepo kwenye kikundi kuanzia mwanzo. Pengine ni kitu gani ambacho unajivunia kama mafanikio katika kikundi hiki cha Divine?
Ninachojivunia kwa kweli ni kazi nzuri. Yaani tunazidi kupanda kiwango kila siku. Ukiangalia ile video ya kwanza au kazi ya kwanza mpaka hii ya leo kuna utofauti. Kuna utofauti mkubwa. Kuna utofauti wa watu, tulianza wachache, sasa hivi tupo wengi. Kuna utofauti.
Naona hapa kwenye hii video ya Amefufuka Haleluya, aise. Kuna dada mmoja hapa simuoni.
Ndio.
Huyu mweupe huyu.
Yupo kazini, ameshindwa kufika.
Nilitamani sana ningemuona live huyu bila chenga. Pole yake. Mfikisheni salamu zangu nyingi kwamba amenikosa, ashukuru Mungu. Sauti ya kwanza au ya pili unatuchagulia kutupa kiburudisho kidogo kwa haraka ili pia tupate nafasi ya kumsikia mwenyekiti.
Nitaimba wimbo wa Ingekuwa Heri Leo Msikie. Nitaimba nini shairi la kwanza.
Karibu.
Njoni tumwimbie Bwana, njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake, mbele zake kwa shukrani. Njoni tu tumfanyie shangwe, tumfanyie shangwe kwa zaburi.
Tumfanyie shangwe, tumfanyie shangwe kwa
Naomba niimbe na kiitikio.
Kwa sababu ya muda naomba tuishie hapa. Pasco ataniua, Pasco ataniua. Kuna ule wimbo amesema lazima mumuimbie. Kwa hiyo naomba umeimba vizuri, lakini kuna wakati natokea mimi nishawahi kunikuta siku moja niko kwenye mtihani. Nilisahau kuandika neno in order. In order. Hilo neno nililisahau. Nililitafuta mpaka kidogo machozi yanitoke. Kweli niliumbuka kwa sababu mwisho wa siku yani neno kama lile ni la kusahau kweli. Nilipokuwa najishangaa, yani kila siku unalipo afu unalisahauje? Kwa ni kawaida. Tuje kwako mwenyekiti. Mwenyekiti wetu.
Mwenyekiti tunaye hatuna?
Mwenyekiti tunaye hatuna?
Tunaye.
Mwenyekiti tunaye. Mwenyekiti, sauti ya ngapi hapo ambayo imekupendeza zaidi kwa mchana wa leo itubariki kwa wakati huu?
Sauti ya kwanza.
Tuende kazi kwa wimbo wote unaotaka.
Wimbo nautaka.
Au nikuchagulie mimi?
Jiwe hili kuviringishwa hivi mbali na kaburi hili, mbona ajabu haifikiriki kamwe, yastajabisha nani amefanya hayo.
Naona Pasco amepanda na wewe. Haya. Kweli umemkosha, asante sana. Mwenyekiti, tukitaka kuwapata Divine, watu wanaowatambua, ukiachana na mimi ambaye nawafuatilia, pengine nikaona wimbo fulani nikausikiliza, ninawapataje? Pengine mawasiliano yenu.
Asante. Asante.
Kwa wasikilizaji wote wanaweza kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Divine Mercy Voice TZ kwa mitandao yote ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupata kupitia namba 06 ya mwenyekiti.
Ni ya nani hiyo?
06
Sasa unaichukua namba, hakikisha unachukua namba kwa ajili ya kikundi, samahani. Kwa sababu umesikia mwenyekiti ni Recho. 06
0657 25 84 80.
57 Namba hii msikilizaji ni kwa ajili tu ya kikundi. Ikiwa unataka kufanya mawasiliano ya kikundi, ukitamani waje wakuimbie, ukitamani waje walete baraka kwenye nyumba yako, unazindua nyumba yako, una sherehe ya kipaimara, sijui una mahafali, sijui una harusi, sijui hujui solution ya kwaya ni ipi. Mimi nikwambie Divine Mercy Voice TZ ndio sehemu pekee ambako unaweza ukapata nafasi hiyo. Watafute kupitia nambari ya 0657 258480. Utakuwa umefanya jambo zuri kabisa. Twende kwako katibu wa kwaya.
Naam.
Kidogo nikwambie Idi Mubarak, nikakumbuka. Kumbe wote mndani leo ni wale sisi ambao tulikula Pasaka kimya kimya. Unaimba sauti ya 3 na ya 4.
Ndio.
Kidogo kabla hatujaendelea mbele kwa haraka.
Nitaimba wimbo wa Nitainua Macho, mtunzi wa simfahamu. Wimbo ambao unanibariki kwa muda fulani. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu ukatika Bwana, msaada wangu ukatika Bwana, aliyezifanya mbingu na nchi.
Sasa kwa nini mmenisaidia? Mimi nilikuwa nataka nimsupport kidogo alafu nimuache mwenyewe. Sasa hapo yeye kidogo kama amepata mtetezi. Yaani brother ameimba peke yake alafu yeye ndo mnamsupport. Hivi kweli mnataka kunigombanisha mimi na brother? Aha, katibu sawa. Katibu, mpaka sasa kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto mpaka sasa, changamoto ya kwanza ni uchumi, tunaendelea kupambana nayo.
Ulishaisema.
Changamoto yetu ya pili, tunapambana kwa ajili ya kupata wafuasi wengi zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii, sana sana YouTube, ili tuweze kufikia, kwa sababu ndoto yetu na malengo yetu mbeleni hizi kazi ziweze kuturejeshea chochote. Wanasema kilipo kipaji cha mtu ndipo ulipo mkate wake. Kwa hiyo tunaamini siku moja tutaweza kurudisha chochote kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Ndio. Swali.
Ndio.
Uimbaji ni utume, uimbaji ni biashara.
Vyote viwili.
Sawa, tukae humo. Uimbaji ni vyote, ni utume lakini pia ni biashara, kwa sababu tunatoa pesa, maana yake walau kile tunachokitoa kisipotee bure, na maana yake pia tunaitumia gharama katika kurekodi, iwe ni sauti ama picha mjongeo, basi kote tunagharamika. Kwa ruhusa yenu naomba nipitie jumbe fupi, alafu kama kutakuwa na maswali hapo tutayapatia majibu. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Anaitwa Joseph Mashaka, mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Agustino Lalta Usandawe. Anasema nina swali dada yangu, hivi tufanyaje wanakwaya wote wa maji? Ujumbe wake umeishia hivyo kwa bahati mbaya. Tuma ujumbe wako tena mpenzi wangu ili tukupate kwa uzuri. Mapendo daima. Anaitwa Angela kutoka Mdem. Binafsi nimefurahi kuwasikia waimbaji house, especially kwa sauti zao nzuri. Hivi especially Kiswahili ni nini? Hususan. Asante baba, kumbe ada ya mzee nani haikupotea bure. Hao hususan kwa sauti zao nzuri. Pongezi kwa pia, nimefurahi sana kuisikia. Asante sana. Huyu anasema zimechanganyikana sasa hapa. Anaitwa Avila kutoka Kisasa, anasema nimependa kwaya yao na kujituma, nami nitajiunga.
Karibu.
Wamuandae fomu za usajili jamani, nasisitiza fomu za usajili ziwepo za kutosha. Nikiendelea mbele, huyu anasema jamani, jamani, mambo yalivyochanganyikana sasa huku. Kristo Tumaini Letu anasema wao, nimefurahi kusikia sauti ya mweka hazina. Kama nimewaelewa hivi, mtu akitaka kujiunga nanyi anatakiwa afanye utaratibu gani? Anaitwa Eugenia. Kujiunga utaratibu gani mwenyekiti?
Utaratibu tulionao, kuna fomu za kujaza, lakini pia kuna kiingilio kwa kila mwanakikundi. Karibu sana.
Kumbe hamna limit ya kikundi, mnaweza mkafika hata 50.
Limit ipo, lakini pia kwenye ile fomu yetu ina vigezo, ina masharti.
Nemes, twende.
Kwa hiyo akiweza anaweza kustahili kuwa mwanakikundi wetu, asipoweza, kwa hiyo vigezo na masharti vinazingatiwa.
Haya, asante. Huyu anasema nimerudia sasa ule ujumbe ambao ulikuja nusu. Hivi tufanyaje wanakwaya wote wa majimbo yote wawe wanasikiliza Muungurumo wa Sifa saa Jumatano kipindi cha maktaba? Nawapa hongera sana wanakwaya wenzangu. Ujumbe tumuimbie Bwana katika roho na kweli. Shukrani sana. Huyu anasema nivumilie kidogo jamani, nyimbo tena jumbe zimechanganyikana na nyingine za kutakiana mlo mwema. Eligi Usiguta wanasema mwanakwaya wa kwaya Mtakatifu Cecilia Bihawana, nipo Sandaweni. Hongera sana waimbaji hao. Je, mnapatikana wapi? Be Katibu, twende kazi.
Tunapatikana Dodoma mjini.
Kwa mawasiliano yale ambayo tuliyataja ya mwenyekiti, basi inakuwa njema zaidi. Kama mtahitaji huduma ya kuimbiwa mtawapata. Huyu anasema mapendo daima, nawapongeza sana hawa wanakwaya, kiukweli wanaimba vizuri na mimi moja wa mashabiki wake wa nyimbo zao ninazo. Anasema anawauliza nikitaka kujiunga na kikundi chao wananipokea? Jumanne Njiku kutoka Mbabala, Dodoma. Naamini ameshapata majibu.
Asante.
Nikiendelea mbele, huyu anasema naitwa Esther kutoka Singida, nimefurahi kusikia sauti zao, hakika nitajiunga. Jamani, naomba mweke, atatoka tu, atahamia hata nyumbani kwako. Hauna nyumba ya ziada, chumba cha ziada? Sawa, na mimi nizidi kusoma jumbe. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, amina. Naitwa Tano Njelula kutoka Kinangali Manyoni. Hongereni sana kikundi cha Divine, kiukweli mko vizuri sana. Asante sana. Jamani, kwa nini nitumie huo ujumbe sasa? Huyu anasema kuna mwalimu na mwimbaji pia, yeye alikuwa anauliza, nafikiri ni utaratibu wa namna ya kujiunga, lakini ujumbe wake pia umekatika, umekuja nusu, tuseme umetufikia nusu, lakini tunashukuru pia. Huyu anasema jamani, nimependa hicho kikundi, natamani kujiunga pia mimi, naimba sauti ya kwanza. Naitwa Dada Regina kutoka pande za Dodoma. Asante sana. Huyu mwingine anasema gharama za kujiunga na kikundi zikoje? Nafikiri pia swali hilo limeshajibiwa, si ndivyo?
Ndiyo, limejibiwa.
Ndio.
Sawa, kwa kuhitimisha kabla ya kufunga, ise jumbe ni nyingi lakini sasa muda wangu pia nao umeenda mrama kweli kweli. Natamani kwa kuhitimisha, mwalimu utupe neno la hitimisho, halafu pia na mweka hazina. Kuna mtu ambaye hajaimba jamani?
Lakini pia dada Upendo, nadhani kuna watu watakuwa wanahitaji kuwafuatilia kwenye kujua nyimbo zao wanazipataje. Kama tunaweza tukapata utaratibu wa kuwapata kwenye YouTube channel, namna watu wanavyoweza wa subscribe kule na kutazama nyimbo zao, basi nadhani itakuwa ni vizuri tuelekezwe namna ambavyo wanapatikana kule pia.
Karibu.
Asante. Tunapatikana kwenye YouTube channel, andika Divine Mercy Voice.
Divine, yani maana yake unaandika Divine.
Divine, yes. Divine Mercy
Divine, alafu Mercy unaandika M E R C Y. Voice unaandika voice, C yenye C sio S.
Voice. Yenye C ndio.
Alafu E mwisho maana yake E, alafu TZ.
Ndio.
TZ inakuwa imekaa vizuri.
Ndio.
Baada ya hapo tunabonyeza wapi kuelekea wapi?
Baada ya hapo zitakuja nyimbo zetu, utafungua wimbo mmoja wapo. Pia utasubscribe pale, utaweka alama ya kengele ili kupata notification mara tutakapoweka wimbo wetu. Lakini pia siku sio nyingi tutapatikana kwenye platform mbalimbali kama Boomplay, Apple Music pamoja na nyinginezo nyingi. Kwa hiyo tunaomba muweze kuwa pamoja nasi.
Mmejipanga kweli kweli. Naomba mkiondoka hapa mtuachie fomu ya kujiunga.
Sawa sawa.
Ili msiwe mnahangaika mpiga picha Nemes huyo hapa. Tuna mwalimu mwingine Pascali hapa, naamini atakuwa amerithi mikoba ya mzee Ikuo. Mimi nitafanya kazi gani? Mimi nitapiga kayamba. Naonyesha. Sawa, msikilizaji, dakika tayari ni 49. Niwashukuru sana Divine Mercy Voice TZ kwa baraka hii kubwa ambayo mmetuletea. Kwa mara ya kwanza tumefanya kipindi na kikundi binafsi.
Kiachana na zile kwaya na walimu ambao tumekuwa tukifanya nao vipindi, basi ninyi mmekuwa kikundi cha kwanza kutuletea baraka hapa. Tunaamini ya kwamba kwa hakika sauti ya huruma ya Mungu imesema na sisi kwa namna ya kipekee. Tunaamini pia bado kuna vingi tunaendelea kushirikishana kadiri siku zinavyozidi. Msisite kutualika pia hata siku ya zoezi.
Asante, tutakukaribisha.
Tunaweza tukaja tukawatembelea zoezi tukawasikia kidogo.
Zoezi ni kesho.
Kesho saa ngapi?
Saa 12 jioni.
Aha, sawa.
Lakini pia dada wa upendo, hivi karibuni tutaandaa flash zetu ambazo zitakuwa zina nyimbo zetu zote, video pamoja na audio.
Ndio.
Kwa wasikilizaji wetu wawe tayari kutusupport kwa njia hiyo.
Na wafuatilie mitandao yenu kweli kweli ili wapate hizo taarifa.
Yeah.
Sawa, nitafika zoezi kesho mwalimu.
Lakini pia kama kuna mtu atakuwa anahitaji kuimbiwa, mweka hazina alijisahau kidogo, ila tulishawahi kufanya kazi ya ndoa.
Niandalie misauti ya ngapi?
Kuna mtu alikuwa ana harusi, tulimrekodia wimbo kwa audio.
Wimbo.
Lakini pia kama kutakuwa kuna watu wanahitaji huduma hiyo, pia tunawakaribisha sana. Tunarekodi wimbo, wakihitaji tuwafanyie wimbo kabisa, tunawatungia na tutawarekodia pia.
Kwa maana hiyo kwamba kwenye huo wimbo ambao mnawarekodia, mnawatungia na kuwarekodia, mnataja majina Dada Rozi pamoja na kaka Nemes, wanajisikia.
Ndiyo kabisa.
Basi hiyo safi.
Yeah.
Eti Nemes, kwa nini usifunge ndoa sasa?
Sama, naomba nitoe dokezo tu fupi kwa msichokijua. Mwaka jana wazazi wangu walikuwa wanafikisha miaka 29 ya ndoa. Miongoni mwa watu ambao waliniimbia, basi hata hawa pia wamo. Kwa hiyo nina nyimbo mbili ambazo zilifanywa na hawa watu. Aha. Niende kule? Naogopa. Kuna nini?
Unajua kwa sababu gani? Nilikupa nafasi waniimbie wimbo ambao naupenda sana. Ukafanya hujuma mpaka unataka waondoke hivi hivi. Basi wewe kwa kuungana nao nahitaji mniimbie ule wimbo wangu tafadhali sana. Yaani hii siku haitaisha.
Mimi siujui sasa.
Hautajua huko huko mbele ya safari.
Jamani tusimame, naomba tusimame msije nikafukuzwa na kazi.
Utajua huko huko mbele ya safari.
Mimi nitakuwa napiga kigelegele kwa nyuma basi.
Safi, itapendeza pia zaidi. Rose ndo anzishe. Ameshinda mauti. Safi, ameshinda mauti ndio wimbo ambao nataka mimi, tafakari ambayo nataka leo kuondoka nayo.
Yawezekana vipi? Yawezekana vipi uzito wa jiwe hili kuviringishwa hivi mbali na kaburi hili? Mbona ajabu haifikiriki kamwe, yastajabisha, nani amefanya hayo?
Msistaajabu mnamtafuta Yesu Mnazareti, hayupo hapa, ameshafufuka alivyowaambia.
Bwana amefufuka, ameyashinda mauti, minyororo ya dhambi kuzimuni imeshakatwa.
Kafufuka, ameyashinda mauti, minyororo Haleluya, tuimbe
Bwana amefufuka, mauti ameshinda, tuimbeni pamoja, leo ni shangwe kubwa, tumekuwa watu wapya toka dhambini. Bwana amefufuka, mauti ameshinda, tuimbeni pamoja, leo ni shangwe kubwa, tumekuwa watu wapya toka dhambini.
Hatari sana. Basi Rose njoo. Nimeridhika sana, njoo uendelee na kazi yako.
Haya, basi. Msikilizaji, kwa wakati huu ni waruhusu Divine Mercy Voice TZ waendelee na ratiba nyingine, na niombe radhi kwa wako msikilizaji wangu, tulipaswa tupokee simu na kusoma jumbe kadhaa kwa ajili ya kutakiana mlo mwema na mchana mwema, lakini basi yote ni mema. Tunaamini ya kwamba umepata baraka kutoka kwa Divine Mercy Voice TZ, na kwa namna ya kipekee huyu anasema tumuimbie Bwana katika roho na kweli. Anaitwa Erasto kutoka Mdemo, amefurahi sana kusikia sauti ya Mwalimu Savio, anampenda sana. Ningemwacha huyu ningekuwa sina amani kwa kweli. Niwashukuru kwa upendo wenu kwa kuja kutushirikisha tone la upendo, kuimba na sisi hapa katika studio za Mwangaza FM. Basi Mungu akijalia tutakuja zoezi.
Asante, karibuni sana.
Tutaenda. Nemes anasema tutawafuata, kwa hiyo hii imeenda.
Karibuni sana.
Shukrani sana. Mwenyekiti atatuelekeza location ili tuweze kufika. Msikilizaji, ni kushukuru basi, niwatakie pia Haya, mwingine huyu anampenda Mwalimu Savio. Anasema amefurahi sana, hongera waimbaji, muendelee hivyo hivyo na Mungu awabariki. Anaitwa Paul Ngalu kutoka Itigi. Tunashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Alex kutoka Itigi. Jamani, hawa wanakwaya wanatoka wapi? Hapa hapa Dodoma baba, Dodoma. Njoo Dodoma, achana na huko Itigi, njoo Dodoma utawaona. Yako mengi kutoka kwa wapate pia mtandaoni kupitia YouTube, Facebook mpo, Instagram na TikTok.
Tupo.
Sawa. Kwa jina moja tu la Divine Mercy Voice TZ utakuwa umefanya jambo zuri kabisa. Na tunapoondoka basi tunakuacha na tafakari inayokwenda kwa jina la Amefufuka. Haleluya. Hii ni mpya kabisa. Hii ni ya moto. Yaani bado mbichi. Nikisema bado mbichi maana hata wiki haijamaliza. Ni siku 5 tu toka imeachiwa. Unakosaje kwa mfano? Mimi mwenzio sitaki kukosa, ndio maana nimesema nitaenda zoezi. Lakini sio tu kwenda zoezi, nitaimba nao. Nitaenda zoezi nikaimbe. Twende pamoja. Haya. Mungu bariki karama ya kila mmoja. Huyu anasema anaitwa Simon Deleli, mwalimu wa kwaya Mtakatifu Cecilia Kaminyanga Manyoni, anawaombea Mungu awabariki katika karama yenu ya uimbaji kila mmoja wenu. Mungu azidi kuwabariki, ninawapenda na ninawaombea sana.
Amina.
Haya, muwe na mchana mwema, tukutane zoezi. Sijui ni kesho hiyo.
Asante.
Lakini wakati huu tunaondoka mnasindikiza sindikiza.
90.8 Mwangaza FM Mpwapwa.
Na sisi twende Galilaya. Oh, oh, kwa Yesu fufuka. Haya twende shangwe, tazama kote zinalindima. Oh, oh, haleluya tuimbe. Haleluya, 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 tuimbe ahe. Haleluya, haleluya. Kote zinalindima. Oh, oh, haleluya tuimbe. Haleluya, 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 tuimbe haleluya, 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 jamani kafufuka Bwana, haleluya, twende ametangulia Galilaya, haleluya, haleluya. Tumpigie mfufuka, vigelegele, tushangilie, vigelegele, haya tumpigie mfufuka, haleluya, tumekombolewa, vigelegele na makofi tumpigie, haleluya, wa wa wa, haleluya, tumekombolewa, vigelegele na makofi tumpigie, haleluya.
90.8 Mwangaza FM Mpwapwa.